Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu asubuhi ya leo. Tunaanzia kule nchini Irani ambapo tunaambiwa kwamba helikopta iliyombeba rais wa Irani imehusika katika ajali, vyombo vya habari vya serikali vimeripoti. Vyombo vya habari vya serikali vinasema kwamba Rais Ibrahim Raisi alikuwa kwenye helikopta ambayo ilitua kwa shida siku ya Jumapili. Pia imesemekana kwamba kumbeba waziri wa mambo ya nje wa Irani Hosseini na waziri wa mambo ya ndani. Alisema uokoaji bado wanajaribu kufika katika eneo hilo kutokana na hali ngumu ya hewa. Hali ya waliokuwemo ndani ya helikopta hiyo bado haijajulikana kwa sasa, huku ripoti kuwa bado hakuna mawasiliano yaliyofanywa. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya ndani, wanasema Rais Raisi alikuwa akielekea katika mji wa Tabrizi kaskazini magharibi mwa Irani baada ya kurejea mpakani mwa Azerbaijan ambako alifungua mabwawa ya Kwizi na Komadafin. Wanasema kwamba ukungu mkubwa unafanya msako kuwa ni mgumu zaidi katika eneo ambalo inadhaniwa kuwa huenda helikopta hiyo ilitua, kulingana na ripota wa shirika la habari la Fars. Amesema kwamba mwonekano katika eneo la mlima pamoja na misitu mikubwa ilikuwa ni chini sana hadi takriban mita 5 tu. Eneo hilo ni kama kilomita 50 kaskazini mwa Tabrizi. Ahmed Alizebagia, mbunge wa Irani katika mji wa Tabrizi, amewaambia waandishi wa habari mjini Teherani kwamba uokoaji bado hawajapata eneo la helikopta iliyombeba rais huyo na waziri wa mambo ya nje. Aliongeza kuwa helikopta nyingine mbili katika msafara huo zilitua salama. Kanda za video zimeibuka kwenye televisheni ya taifa zikionyesha waumini wakimwombea afya rais katika mji mtakatifu wa Mashhad. Rais wa Azerbaijan amesema kwamba alifadhaika sana baada ya kusikia ripoti kuhusu ajali ya helikopta iliyomhusisha Ibrahim Raisi. Rais huyo alikuwa na rais wa Irani mapema siku ya jana jioni kufungua mabwawa mawili karibu na mpaka wa Irani na Azerbaijan. Siku hiyo ya jana, baada ya kuagana na rais huyo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Ibrahim Raisi, walisema kwamba tulifadhaishwa sana na habari za helikopta iliyobeba wajumbe wakuu wa Iran, aliandika katika mtandao wake wa X. Dua zetu kwa Mwenyezi Mungu ziko pamoja na Ibrahim Raisi, rais huyo alisema. Anaongeza kuwa Azerbaijan iko tayari kutoa msaada wowote utakaohitajika. Na sasa tuelekee kule nchini Gaza, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba wakati mvutano mpya ukionekana ndani ya baraza la mawaziri la vita nchini Israeli, Ben Gantz, mpinzani wa Benjamin Netanyahu, anaitishia kujiuzuru ikiwa ifikapo Juni 8 waziri mkuu hawezi kuwasilisha mpango na mkakati wa vita na baada ya vita huko Gaza. Anasema ukanda wa Gaza bado unakabiliwa na mashambulizi ya mabomu ya Israeli, mashambulizi ambayo yamesababisha vifo vya watu 31 siku ya jana Jumapili, anakwambia katikati mwa eneo hilo, kulingana na chanzo cha ndani kabisa. Wanasema kwamba kushambuliwa kwa kambi ya wakimbizi ya Nasesi, kwambia ulinzi wa raia wa ukanda wa Gaza unaonyesha kuwa nyumba ya familia ya Hassani ndiyo ambayo imelengwa na Israeli. Zaidi ya watu 30 waliofariki na takriban 20 wamejeruhiwa, wameondolewa kwenye vifusi. Milio ya risasi pamoja na milipuko inasikika katika maeneo mengine ya eneo la Palestina, hasa huko Jabalia kaskazini mwa Rafah kusini, ambapo Israeli inaendelea na operesheni yake ya kijeshi ya ardhini. Kwa mujibu wa UNRWA, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi wa Kipalestina, wanasema karibu watu karibia 800,000 wamelazimika kuyahama makazi yao tena katika siku za hivi karibuni, wakitoroka katika eneo hilo. Wanasema katika mji wa Rafah ambapo wanajeshi wawili wa Israeli waliuawa kulingana na jeshi la Israeli ambalo pia lilibaini kwamba lilipata kwamba na kurudisha nyumbani maiti ya watekaji wa Israeli aliyetekwa nyara mnamo Oktoba 7. Huu ni mwili wa 4 kutambuliwa na kurejeshwa kwenye ardhi ya Israeli kwa muda wa siku chache. Israeli pia imesema siku ya jana Jumapili kwamba wanajeshi wake wengine wawili wameuawa wakati wa mapigano kusini katika ukanda huo wa Gaza. Kulingana na Wizara ya Afya ya eneo hilo, wanasema Wapalestina wasiopungua 35,456 wameuawa na mashambulizi ya Israeli tangu Oktoba 7 na 79,476 wamejeruhiwa. Mashirika ya misaada yameonya juu ya kuenea kwa njaa pamoja na uhaba wa mafuta pamoja na vifaa vya matibabu.
Wakati huo huo, tunaambiwa kwamba mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani amezuru Israeli. Ndege za kivita pamoja na vifaru vya jeshi la Israeli vimeyashambulia maeneo katika ukanda wa Gaza siku ya jana Jumapili. Yamefanyika wakati afisa wa ngazi ya juu ya utawala wa Marekani anafanya ziara nchini Israeli kwa mazungumzo na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Anasema mashambulizi makali yameripotiwa kwenye eneo la Jabali ambako kuna kambi kubwa ya wakimbizi wa Kipalestina. Mapema siku ya jana, Jake Sullivan, mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani, amekutana na Benjamin Netanyahu, anakuambia kulenga kufikisha ujumbe wa Washington wa kuitaka Israeli kutotumia nguvu kubwa kwenye operesheni yake ya mji wa kusini mwa Gaza wa Rafah. Vikosi vya Israeli vimekuwa vikisonga mbele kwenye mji huo ambao inasema ndio ngome ya mwisho kabisa ya wanamgambo hao wa Hamasi. Jumuiya ya kimataifa imeionya mara kadhaa Israeli kutoshambulia kwa sababu mji huo anakuambia unawahifadhi mamia ya maelfu ya Wapalestina waliokimbia vita katika maeneo mengi ya ukanda huo wa Gaza. Na kule, mpenzi mtazamaji, nchini Afghanistan tunaambia watu takribani 84 zaidi wamepoteza maisha kutokana na mafuriko. Idadi ya waliokufa kutokana na janga la mafuriko lililokumba Afghanistan mwishoni mwa wiki hii limefikia watu 84, huku majengo pamoja na mali nyingine vikiharibiwa kwa maji. Awamu hiyo mpya ya mvua kubwa ya mafuriko imeziathiri wilaya 4 katika jimbo la Faryab ambapo siku ya jana Jumapili watu 66 walithibitishwa kupoteza maisha, watano wamejeruhiwa na wengine 8 hawajulikani walipo. Msemaji wa gavana wa jimbo hilo la kundi la Talibani anafahamika kwa jina la Moradi amearifu watu wengine 18 walikufa siku ya Ijumaa, huku kwa jumla nyumba 1500 zimeharibiwa kwa mafuriko na mamia ya hekari za mazao zimesombwa. Idadi hiyo ya vifo inafuatia nyingine iliyotolewa wiki iliyopita na shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP ambayo imeonyesha watu karibia 300 wamekufa nchini Afghanistan tangu kuanza kwa msimu wa sasa wa mvua. Majimbo ya Khost pamoja na Baghlan ndiyo yameshuhudiwa kuharibika zaidi kusika mfano kutokana na mvua hizo, mpenzi mtazamaji. Na kule katika nchi ya Slovakia tunaambiwa kwamba maisha ya waziri mkuu wa Slovakia Robert Fico anakuambia hayako hatarini tena. Anakuambia maisha ya waziri mkuu wa Slovakia Robert Fico hayako hatarini tena hata kama hali yake bado ni mbaya. Naibu waziri mkuu Robert Kanari ametangaza kwenye vyombo vya habari siku ya jana Jumapili. Anasema siku 4 baada ya shambulio ambalo mkuu wa serikali ndiye alikuwa amelengwa. Wanasema hakuna tena hatari yoyote ya haraka kwa maisha yake, lakini hali yake bado ni mbaya na inahitaji uangalizi maalum, amesema Bwana Kanarki, mshirika wa karibu wa kisiasa. Waziri mkuu amelazwa hospitalini tangu siku ya Jumatano wakati mtu mmoja alimfyatulia risasi na kumpiga mara kadhaa haswa tumboni. Anakuambia alifanyiwa upasuaji saa 5 anakuambia siku ya Jumatano na mwingine upasuaji mfupi zaidi siku ya Ijumaa katika hospitali moja katika mji wa Bankrasi katika mji huo. Anakuambia mshambuliaji huyo ametambuliwa na vyombo vya habari vya Slovakia kuwa ni mshairi Juraj mwenye umri wa miaka 71 alimfuatilia risasi 5 Robert Fico na kumpiga mara 4. Anakuambia aliwasilishwa siku ya Jumamosi mbele ya mahakama ya jinai huko katika nchi hiyo kaskazini mashariki ambayo iliamuru abaki kizuizini kabla ya kesi yake. Bwana Fico mwenye umri wa miaka 55 alirejea kwenye wadhifa wa waziri mkuu msimu uliopita kwa muhula wa 4 baada ya chama chake cha SMD kushinda uchaguzi wa wabunge. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie ambayo yanaendelea katika bara letu la Afrika na moja kwa moja paka pale Niger ambapo tunaambiwa kwamba Marekani imeanza kuondoa wanajeshi wake nchini Niger. Marekani imeanza kuondoa wanajeshi wake kutoka Niger baada ya kuomba kufanya hivyo na watawala wa kijeshi wa taifa hilo la Afrika Magharibi. Tangazo la kuanza kuondoka wanajeshi hao limetolewa kwa pamoja na nchi hizo mbili mapema siku ya jana. Taarifa hiyo imesoma zoezi hilo litarajiwa kukamilika kabla ya Septemba 15. Pande hizo zilitangaza kufikia makubaliano ya kuondolewa wanajeshi hao waliopelekwa kuisaidia Niger kupambana na makundi ya itikadi Za dini. Utawala mpya wa kijeshi uliopindua serikali ya demokrasia katikati ya mwaka jana ulisema kwamba wanajeshi hao wa Marekani walikuwemo nchini Niger kinyume cha sheria. Kwa jumla, kanaambiwa Marekani ina askari karibia 650 nchini Niger pamoja na kambi kubwa ya drone karibu na mji wa kaskazini mwa taifa hilo la Agadez. Pia mpenzi mtazamaji, tunaambia jeshi la Uganda limemkamata kamanda wa kundi la waasi wa ADF. Jeshi la Uganda limemkamata kamanda wa kundi la waasi na ushirikiana na Islamic State ambaye ni mtaalamu wa kutengeneza vilipuzi au mabomu ambayo kundi hilo anakwambia limetumia kufanya mashambulizi mabaya siku za nyuma. Anakwambia mpiganaji huyo Anywal Ali Iraq, raia wa Uganda, alikamatwa katika misitu ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako kundi la waasi wa ADF, yani ADF lina makao yake. Jeshi la Uganda nakwambia limesema katika taarifa yake. Wakati operation hiyo, anasema watu 9 wakiwemo watoto pia waliokolewa kutoka katika eneo la jimbo la Ituri mashariki mwa Kongo. Jeshi limesema aina ya vifaa vya kutengenezea vilipuzi pia vilikamatwa. Waasi wa ADF walianza uasi rasmi nchini Uganda, lakini wamejikita nchini Kongo tangu mwishoni mwa miaka ya 90. ADF iliahidi utiifu kwa Islamic State katika mwaka wa 2019 na inashutumiwa kuwaua mamia ya wanakijiji katika uvamizi wa mara kwa mara katika miaka ya hivi karibuni.